Wengi mnafahamu, na mwaka juzi tulipewa eneo karibu ekari 66. Ni ekari nyingi sana ambazo tunaenda kujenga chuo cha kisasa. Ni chuo ambacho kitakuja kuchukua wanafunzi zaidi ya 10,000, na hiyo itawafanya Wanaruvuma wawe na chuo kikubwa hapa mkoani. Hicho chuo kitakuwa ni cha kipekee. Namba moja, tumefadhiliwa, tumepewa ruzuku kutoka serikalini kupitia World Bank. Tutatekeleza ujenzi wa mradi hapo Mletele, maeneo Mapambazuko, Tanga. World Bank imetupatia bilioni 19 kwa ajili ya ujenzi huo, na wapongeza sana kwa hilo. Lakini pia tunampongeza rais wetu kwa sababu hiyo bilioni 19 isingeweza kupatikana bila kuweka jitihada zake binafsi na kutoa ufadhili ili tuweze kujenga chuo cha kisasa bora. Nini kinaenda kutokea? Kinachoenda kutokea ni kikubwa katika maendeleo ya mkoa wa Ruvuma. Tunajua kwamba zaidi ya wanafunzi 10,000 watakuwa pale, majengo ya kisasa. Hayo majengo kutakuwa na boarding chache, lakini jirani wataenda kujenga majengo mbalimbali ambao wataenda kutengeneza hostel binafsi, watoto watapanga pale na watu binafsi watajipatia vipato, na watu wengine watafungua restaurants ambazo nao wataenda kujipatia kipato. Wakulima watauza mboga mbalimbali na vyakula mbalimbali, nao wataenda kujipatia kipato. Kwa maana hiyo itaenda kuleta multiplier effect katika mkoa mzima wa Ruvuma na sio Songea peke yake. Kila siku kuna hela ambayo wanafunzi watakuwa naipump kwenye uchumi. Hiyo hela ni kubwa sana ambayo italeta ustawi sio pekee katika eneo la Mapambazuko, kata ya Tanga, lakini ni mkoa mzima wa Ruvuma. Kulingana na World Bank process, tunatazamia kabisa itakapofika mwezi wa sita tutakuwa tumempata contractor, kwa sababu tukishampata msanifu ambaye ni mshauri wa majengo, na yeye kuna hatua za World Bank. Kwa maana nyingine, itakapofika mwezi wa sita tunatarajia kabisa kwamba tutakuwa tumepata mkandarasi ambaye atapatikana kulingana na ushauri wa yule mshauri ambaye sasa hivi ndio tunamfanyia kazi. Lakini fedha ambazo zimekuwa allocated zipo ambazo zitaenda kujenga hayo majengo, lakini itakuwa chachu kwa mkoa wetu.